Karibuni tena katika kipindi chetu cha Dr. Saru. Imekuwa muda na nimekuwa nikiwaambia kwamba kuna mabadiliko kadhaa ambayo yangekuwa yatafanyika. Karibuni tena. Kipindi hiki sasa kitakuwa kinapeperushwa katika lugha ya Kiswahili peke yake. Najua tumezoea kwamba saa ingine nafanya lugha ya Kiswahili, mara nabadilisha nafanya Kiingereza, lakini wakati huu nimeamua kwamba kuanzia leo tumerebrand Dr. Saru na kwamba itakuwa ni kipindi cha Kiswahili. Kwa hivyo kwa wale watu ambao wamekuwa wakinisupport kutoka mwanzoni katika channel hii na kuongea Kiswahili, tafadhali tuendelee zaidi na Kiswahili na Kiswahili kitukuzwe. Sitaki kushikana na mtu ambaye ako na kifafa kwa sababu anaweza niambukiza, na akiniambukiza mimi siwezi kutaka kuanguka katikati ya mji kwa sababu nimeshikwa na kifafa. Mbona nikae na mtu wa kifafa? Mtu wa kifafa hafai kuwa hapo. Ni mambo mengi ambayo umeyasikia kuhusu watu wa kifafa ambao kila masaa unaambiwa kifafa kinaweza kushika ukikaa na mtu wa kifafa au ukiinteract ama ukiwa na mahusiano ya karibu na mtu wa kifafa, basi wewe pia utakuwa mwathiriwa wa kifafa. Leo nataka kueleza kuhusu kifafa na mjue kwamba kifafa ni ugonjwa ambao hauambukizwi. Wachana na yale magonjwa mengine ambayo nimeongelesha kuhusu. Kifafa ni kama saratani kwa mfano. Unless kama mimi na wewe tunahusiana, kuna uwezekano kwamba anaweza kupata kifafa kwa sababu labda mamangu alikuwa na kifafa au nyanyangu alikuwa na kifafa. Na actually kuongea kuhusu bibi, bibi yangu ako na kifafa, lakini mimi mwenyewe sina kifafa. Lakini ni kitu ambacho kinaweza kukutokea kama kuna uhusiano wa familia katika mahusiano hayo. Kama kuna mahusiano katika familia kuhusu kifafa, of course kinaweza kukupata kifafa kile. Lakini rafiki yako akiwa na kifafa, ndugu yako akiwa na kifafa, ogopa. Lakini rafiki yako akiwa na kifafa, mtu ambaye unafanya naye kazi akiwa na kifafa, then hauwezi pata kifafa. Karibuni katika kipindi kingine na Dr. Saru, tuongelee kuhusu kifafa. Hamjamboni ndugu zangu, shikamoni wakubwa zangu, ni Dr. Saru na leo nimekuja niwaeleze kila kitu kinachohusika na kifafa. Ningependa muweze kuelewa zaidi kifafa ni nini na ni nini ambayo inasababisha kifafa, matibabu ambayo yako kwenye kifafa, na pia ni njia gani ambazo unaweza kumpeleka ndugu yako na uweze muuliza muuguzi wako ama mhudumu wa afya, je, mbona hatujafanya test fulani? Hiki kifafa kina sababu ama hakina sababu? Kwa hiyo karibuni. Kitu cha kwanza ambacho ningependa kuongelea ni kwamba kufifitika ama seizure ni kitu ambacho kina kujaje kujaje yani. Seizure ni kitu ambacho inamaanisha kumekuwa na mvurugo fulani kwenye ubongo wako ambayo inafanya uwe na mabadiliko katika vile kawaida huwa uko, either tabia yako ama kawaida katika utendakazi wako. Hicho ndo kifafa. Kwa mfano, kuna watu ambao huwa wanapata vifafa ambayo nitaiongelea muda si mfupi ama muda sio mrefu. Nitaongelea kifafa kuna aina ngapi. Kuna aina ambayo inaweza kuwa saizi inafifitika lakini hamwezi kujua, ama ile mtu ambaye mmezoea, mtu akififitika ni lazima aanguke na akose fahamu. Ungetaka kujua basi kifafa ni nini? Kifafa ni hali ya neva ambayo inahusisha zaidi zaidi ubongo na inahusisha ya kwamba uwe na kufifitika mara kwa mara. Sijui kama mmenielewa, wacha nijirudie tena. Kifafa ni hali ya neva ama condition ya neva ama it's a neurological condition ambayo inahusisha kuwa na kufifitika mara kwa mara ama kupata seizures mara kwa mara. Ukiwa unapata seizures hapa na pale na pale, na imethibitishwa ya kwamba huko kufifitika kwako sio kwa sababu labda sukari iko chini, sio kwa sababu uko na shida ya moyo, sio kwa sababu una shida mahali kwingine kokote, isipokuwa ya kwamba uko na shida kwenye ubongo kwa mfano, na ambayo imethibitishwa kwamba sasa umeweza kuambia wewe ni mtu ambao uko na ugonjwa wa kifafa. Ningependa kama nilivyowaambia mwanzo, kuweza kuongelea aina za kufifitika. Maanake watu wengine wanafikiria kufifitika lazima mtu atingike kila mahali, ni kama ambaye anapiga densi, aanguke chini, atoe kinyesi, atoe mikojo. Hiyo peke yake si aina ya hiyo ni aina moja ya kufifitika, lakini ziko nyingi na ningependa leo tuweze kuziongelea. Kwa mradhi ya kwamba sijapata translation ama kwa lugha ya Kiswahili kwa majina haya, na singetaka kuleta majina yangu kama singepata hiyo translation. Kwa hivyo nitabidi tu nimeongelea kwa Kiingereza hilo neno, alafu niwaelezee sasa kwa Kiswahili. Kwa hivyo aina moja ya kufifitika inaitwa Partial seizures ama partial kufifitika mkitaka. Kwenye partial seizures zimegawanywa tena mara mbili. Kuko na simple seizures, simple partial seizures na kuna complex partial seizures. Kwa simple seizures, kwa mfano nitapeana na mfano wa familia yangu ambayo iko very close na mimi mwenyewe. Bibi yangu anakuaga na simple partial seizures ambayo inamaanisha kwamba actually ako na complex partial seizures, kwa kumradhi. Simple partial seizures, what it means ni kwamba mtu, kwa mfano kama sasa nikikaa hivi, uone tu macho yangu naenda nikipesa pesa labda kwa sana, lakini imenyamaza, nakaa kama ambaye bado niko hapa, ni kwamba tu na pesa pesa, ama ni kama nahisi mahali fulani labda kuna sensation tofauti na ile ambayo nimezoea. Hiyo ni simple partial seizures. Bado mtu ako na aina ya kifafa, ila ni kwamba hauwezi kunotice ya kwamba ako na hiyo aina ya kifafa kwa sababu bado huwa yuko fully aware ama yuko pale na nyinyi, na kitu kidogo ambacho kinafanyika ni labda hiyo kupesa pesa macho, na hakuna kitu kingine ambacho kinaongezeka zaidi ya hapo. Kwenye sasa complex partial seizures, hiyo ambayo nilikuwa nimeeleza mbeleni kwamba bibi yangu anakuaga na maradhi hayo, ni kwamba huko aware ama hauko hapa na sisi, unaweza kuwa huko tu umesimama, ni hujapoteza fahamu kwa vile, ila ni kwamba tu hauko katika pale ule uwepo wa wale watu wako. Kwa hivyo unaweza kuwa tu umenyamaza, na mara nyingi huwa mtu labda anafanya mdomo hivyo, ama anaweza kuwa tu anajisikia kama kuvuruta vuruta nguo, ama anaweza kuwa tu anajisikia yuko kama ambaye hayuko sawa, eh? Mara nyingi haihitaji pia kumzingua ule mtu, manake unless aanguke ndo utabidi umempatia first aid kwa sababu amekatika hapa, ameumia pale, ndo kile kitu unaweza msaidia nacho. Ama labda ukinotice kama kwa mfano bibi yetu tukinotice kama ameingia kwenye ile mahali kwingine huko kwenye kupata hizo kufitika, tunamchukua tunamketisha mahali ndo asije kujiumiza. Maanake mara kadhaa amejiunguza, amejiumiza labda na vifaa alikuwa anatumia wakati amepatikana na hiyo hali ya kifafa. Kwa hivyo kile kitu ambacho unahitaji kujua kama mtu wako anakuaga na hizo partial complex seizures ni kumchukua pale yuko, kumweka mahali ambapo pako salama. Mara nyingi huwa hakumbuki kile ambacho kimefanyika akiamka kwa mfano, ama akitoka katika ile hali yake ya kufitika. Haya, kufitika kwa pili, sorry, ni generalized seizures ambazo kuna mbili pia, ama kuna moja actually ambayo inaitwa petit mal, ambayo it's absent. Mtu anaweza kukuangalia tu, hakuna chochote anachofanya. Mara nyingi inakaa kama sekunde 10 na chini yake. Inaanza zup na inaisha hivyo. Umeelewa? Na pia huwa hayuko aware kwamba kile kitu kimefanyika. Na kabla sijafika huko kwenye matibabu, nataka nieleze hata kama mtu yuko aware ama hayuko aware, bora huwa anapata hii kufifitika ama ako na shida ya kifafa, ni muhimu aonekane na daktari ndo aweze kuwekwa kwenye matibabu. Muhimu sana awe kwenye matibabu, si vizuri akae anashtuka shtuka tu haelewi. Maana unaweza kuwa katikati ya mji na umejisahau na ukaenda na ukarudi. Kwenye hizi complex seizures sometimes unaweza ukasahau kila kitu cha nyuma pale ulikuwa uko, kile ulikuwa unafanya. Kwa hivyo unaweza kufikiria huyu mtu atajisikiaje, maanake haelewi anafaa awe anafanya nini, ameshtuka kwa sababu anashangaa mimi nilitoka nyumbani saa ngapi kwa mfano. Haya, kwenye hiyo generalized nilikuwa nimewambia ziko aina kadhaa. Kuna tonic. Tonic ambayo inaitwa pia grand mal seizure. Ina involve wakati mtu akona tonic clonic, sorry. Wakati mtu amepata seizure, sasa hii ambayo ile is the most commonest ama ambao watu wengi wanaifahamu ni ile ambayo mtu ataanza kufanya hivi, lakini huwa iko na face, ndio maana inaitwa tonic clonic seizure ama grand mal seizure. Kwa hivyo ikianza, ambayo it's the tonic phase, mtu anafanyaje basi? Utasikia mtu amepiga yoyo la nguvu kabla apoteze fahamu, ama analia kwa nguvu kabla apoteze fahamu.
Alafu ikifika pale kwenye wakati inaenda kwenye clonic phase, ndo huku ambako ataanza kurusha rusha miguu na mikono. Kwenye hiyo tonic phase huwa anaishiwa nguvu kwenye misuli yake, basi anaanguka. Akifika chini sasa ndo kule kunaanza kufanya nini? Mikono, hiyo clonic phase, anaanza kusukuma mikono, miguu, nini. Wengine wakipoteza fahamu pia wanajiendea haja kubwa, wengine wanajiendea haja ndogo. Na kuna kuwaga na hizo movement nyingi ama hayo hizo movements zinakuwaga nyingi compare to hizo vitu zingine ambazo tumeongelea huko mbele. Tena kitu cha tatu bado kwenye generalized seizures ni atonic seizures. Atonic seizures inaitwa jina lingine kwa Kiingereza drop attack, ni kama tu unaanguka pu, manake misuli yote kwa mpigo inakosa nguvu, inakosa hali ya kuweza kustahimili, inaenda tu, misuli yote inaanguka. Kwa hivyo mara nyingi mtu huwa anaanguka na ina last almost a few seconds ama sekunde kadhaa tu. Hizi zingine ambazo tumeongelea za kama tonic-clonic ambayo hiyo watu wamezoea, inafaa iwe inafanyike between 1 na 3 minutes. Lakini kwa wale ambao huwa labda kwa mfano ikizidia zaidi ya sekunde ama dakika kumradhi, dakika 5, dakika 10, tafadhali kabla huyu mtu arudi katika hali yake ya sawa, mbebeni mpeleke hospitali. Lakini nitawaeleza jinsi ya vile mtu ambaye ako na kifafa anafaa kuwa anasaidiwa. And then kwenye generalized bado seizures kuna mwisho ambayo ni myoclonic seizures. So utajuaje kwa mfano umekuwa ukianguka, hujai kuanguka maishani mwako, alafu mara ya kwanza umeanguka, kwa hivyo labda huna mtu wa kupeleka hospitali, labda ni mtu mzima tayari unataka kujipeleka hospitali mwenyewe. Utajuaje kwamba ni nini ambacho hata daktari akikosa kufanyia? Kwa mfano unataka kumuuliza, je, ningefaa nifanyiwe test gani kwa mfano? Kitu cha kwanza ambacho watu tunafanya inaitwa EEG, electroencephalography. Hii inapima electricity ama ni nini, stima, electric impulses ama electric activities za ubongo wako. Kwa hivyo inaweza kujulikana kama kweli kumekuwa na issue fulani ama hakujakuwa na issue fulani. Pia moyo tutapima kwenye ECG kutaka kuangalia kama hicho kifafa chako kinaletwa na sababu zozote zingine, either za moyo ama ilikuwa kweli issue ni ubongo peke yake. Mara nyingi pia tutafanya MRI ya brain kuweza kutaka kujua kama ubongo wako uko sawa. So matibabu ni lazima. Nimeshaeleza kifafa hakiambukizwi. Kwa hivyo kwa sababu matibabu ni lazima, tafadhali ukiwa unamjua mtu wako mpendwa ambaye ako na kifafa hajarogwa. Najua huku kwetu kikwetu kwetu watu kurogana kawaida, ila hajarogwa jameni. Endeni afanye hizi test zote so that tuweze kuelewa kifafa chake ni kwa sababu gani. Na pia kifafa kikikosekana sababu haimaanishi ndo sasa ni kurogwa, inamaanisha kuna kitu inaitwa convulsive disorder ama hiyo epilepsy ambavyo nimeongelea kifafa. Kwa hivyo atapewa dawa. Dawa moja ikikosa kufanya kazi atapewa nyingine. Zile dawa ambazo huwa tunazitumia katika hali ya kutibu kifafa zinaitwa anticonvulsants, ambazo ni ku loosely translate ni kumaanisha dawa za kufanya mtu asipate kifafa mara kwa mara. Saa zingine kama nilivyosema, kifafa kinaweza kusababishwa na, kwa mfano, uko na uvimbe kwenye ubongo ama uko na issue zingine kwenye ubongo ambazo kama ni uvimbe ambao kwenye ubongo ambao unaweza kupasuliwa, basi utafanyiwa upasuaji, na naweza kutaka kukuahidi ya kwamba kama upasuaji utakuwa successful then hautahitaji hizo dawa, lakini utawekwa kwa sababu muda kidogo tu, kwa sababu hata hiyo upasuaji wa ubongo saa nyingine unaweza kufanya kwamba upate hizo kifafa ama upate hizo kufitika, kwa sababu ya vile ubongo ni mahali ambapo hapendi kuguswa. Kwa hivyo basi maelezo, mngejuaje kama ama mtamsaidiaje mtu ambaye ndugu, jirani, we umetembea tu huko kwenye zako daladala, mtu ameanguka huko amepata kifafa, utamsaidiaje? Kitu cha kwanza, kama ako na vitu kama miwani kwenye sura yake, ama alikuwa labda ako na earphones, ama alikuwa na chochote ambacho kiko kwenye sura yake, ni vizuri mtoe. Mtoe miwani ile. Kama kuna uwezo wa kupata Mto, basi mwekee mto pale chini ya kichwa chake. Kitu cha pili, jamaa mwenyewe mtanashati alikuwa ametoka kazini, amefunga tai yake vizuri, eh? Mfungue ile tai, na kama amefunga kifungo paka cha juu, mfungue kile kifungo, eh? Ndo aweze kupumua rahisi. Kitu cha tatu, ni vizuri ya kwamba uweze kumgeuza mtu huyu akalale na ubavu ili asiweze kufanya nini? Hewa iweze kupita vizuri, because kile kitu ambacho huwa tunahofia ama kile kitu ambacho kinaweza kuua mtu wa kifafa mara nyingi si kile kifafa chenyewe, mara nyingi ni yale madhara ambayo anajiweka ama zile hatari ambazo anajiweka ndani yake wakati labda ameanza kufitika ama kifafa kimetokea. Kwa hivyo ni vizuri kwamba aweze kuendelea kupata hewa. Na unajua saa zingine wakati mtu kwanza, especially kama ile kifafa ambayo tumezoea ama hiyo kufitika ambayo tumezoea ambayo nimeongelesha kuhusu hiyo tonic clonic, mtu huwa anajaa mate saa nyingine pia kwenye mdomo, kwa hivyo ni rahisi kunyongwa na mate yake. Na kifafa hakikupatii notice, kwa hivyo huwezi kujua kitaanza saa ngapi. Mtu anaweza kuanza kunyongwa na mate yake, kunyongwa kama alikuwa anakula, umeelewa? Kwa hivyo ni muhimu zaidi sana ya kwamba umweke upande, ndio kama kuna mate yoyote yanajaa, kuna chochote alikuwa nacho mdomoni kinaweza kutoka. On the contrary, vile watu wamezoea, mwekee kijiko kwenye ulimi, kwenye mdomo, ndo asije akajiuma ulimi. Ulimi tunashona hospitali. Hicho si kitu cha kushtua. Tafadhali usimwekee mtu kijiko, usimwekee mtu vidole ndani ya mdomo katika hali ya kujaribu kumprevent ama kumzuia asije akajiuma ama akajipatia madhara mengine. Madhara makubwa zaidi ambayo yanaweza kujipata ni kunyongwa labda hata na ute wake mwenyewe, na si ati kwa sababu ya kwamba ulikuwa umemsaidia na kijiko ama kitu chochote kama hicho. Maanake ni vitu ambavyo nimeviona vikifanyika. Kitu cha nne, tafadhali pigia simu ambulance kuja imchukue mgonjwa kama amefitika zaidi ya dakika 5. Ni vizuri wakati mtu akianza kufitika uangalie muda saa zote ndio uweze kumsaidia yule jamaa. Ujue kama imefika dakika 5 sasa ni vizuri twende kwenye hospitali. Kitu cha tano, sijui kama ni kitu ambacho kiko sana huku kwenye uswazi wetu, hii setup yetu ya kwamba watu wanavaa bands kuweza kuonyesha kwamba yeye ni mtu mwathirika wa kifafa. Lakini nchi zingine kuna watu ambao hizi bands ni vitu ambazo zinapetiwa ama bangili ambao watu wanazivaa kuweza kuonyesha kwamba ndio niko na kifafa. Kwa hivyo ni vizuri ukiangalia ndio uweze kujua kama ni mtu ambaye ako na kifafa. Unaweza kuangalia bagi lake, anaweza kuwa labda ako na dawa zake or anything, na ukamsaidia zaidi. Kitu cha sita, kama ni mtu ambaye ako na at least smartphone ambayo imeweza kulist emergency contact zake ama wale watu wa kupigiwa dharura, ni vizuri uweze kuchukua simu yake. Tafadhali sio kwa wizi, ila kupigia watu wake wa nyumbani ama marafiki zake, wale ambao watu wamewalist katika emergency contact, ili muweze kumfikisha nyumbani. Kila kitu ningetaka mjifundishe kwenye hii video, hata kama si kuhusu haya mambo yote nimeongelea kuhusu dalili na nini na matibabu na jinsi ya kujua vile utajua kama mtu ako na kifafa, ni kwamba kifafa si ugonjwa wa kuambukiza. Kwa hivyo ni vizuri tuache kuwa na hiyo hayo mawazo ya kwamba kifafa ni ugonjwa wa kuambukiza na tuweze kutunza ndugu zetu. Na ukiona mtu ako na kifafa barabarani, badala ya kumwogopa na kumkimbia na kutaka kukosa kumsaidia, uelewe kwamba ni kitu ambacho unaweza kusaidia kuokoa maisha ya mtu. Kwa hivyo ni vizuri ukiweza kumsaidia katika ile hali yako, umpeleke nyumbani ama umpeleke hospitali kulingana na vile utakuwa umeona, kulingana na vile nimekufundisha leo. Kwa hivyo mpaka wakati mwingine, ni Dr. Saru, love and love.